Wengi sana walichokuwa nacho na walichowahi kuwa nacho wamekipoteza kwa sababu hiko kitu kilikula muda wa Mungu. Haya ni mafunuo, sijui nani ananisikiliza, sijajua. Lakini kuna kitu ulishawahi kuwa nacho na huenda umekipoteza na unajiuliza kwa nini nimepoteza. Labda ni mafanikio, labda ni kazi nzuri, labda ni ndoa nzuri. Kuna kitu ulishawahi kuwa nacho na baadaye kikaharibika kabisa. Tutakuja kuyafundisha haya baadaye. Kilikuja kuharibika kabisa iko kitu. Mimi sijui ni nini, lakini kiliharibika kwa sababu kilianza kula muda wa Mungu. Kilianza kula muda wa Mungu. Ulipata ndoa nzuri sana, ukasahau kuanza kuamka usiku kwa ajili ya kuomba. Ulipata kazi nzuri sana, ukawa unasafiri sana, unafanya biashara vizuri sana, ukaanza kukosa muda wa kufunga. Ulikuwa na mafanikio, ulifika level unahitaji nini, chochote unachokihitaji unakipata, ukasahau kabisa hata kutoa sadaka. Mafungu ya 10 ukaacha kabisa kutoa. Sadaka madhabahuni ukaacha kabisa kutoa. Kuna watu wakaacha kabisa hata kwenda kanisani. Nisikilize vizuri. Hapo ndipo anguko lako lilitokea. Jina la Bwana wetu Yesu Kristo lihimidiwe na Bwana Yesu asifiwe sana, mtu wa Mungu. Kwanza kabisa namshukuru Mungu kwa sababu ametujalia tumepata neema yake ya kipekee sana mimi na wewe kukutana pamoja hapa madhabahuni. Lengo letu linabaki lile lile, kuendelea kutengeneza na kuimarisha mahusiano yetu pamoja na Mungu. Mimi naitwa Innocent Mashauri na hii ni madhabahu ya siri za Biblia. Unaendelea kujifunza maarifa mbalimbali ya kimungu. Imempendeza Mungu kwa siku ya leo, nataka nikupe mwongozo wa mfungo wetu wa siku ya Ijumaa. Ijumaa tutakuwa na mfungo na itakuwa ni masaa 12. Kuna mwongozo ambao nataka nikupatie mapema kabisa ili hata siku ya kesho na kuendelea kuelekea katika mfungo wetu kuna vitu tutaanza kujifunza hapo, kwa sababu mfungo wa Ijumaa ni mfungo ambao umebeba kitu kikubwa sana. Umebeba kitu kikubwa sana. Neno la Mungu ambalo nataka nikushirikishe kwa majira haya ni neno ambalo kwa masaa kadhaa yaliyopita nilikuwa katika maombi na nilipata msukumo. Roho wa Bwana alinipa msukumo wa kukueleza hiki kitu. Nilijikuta naombea sana hili jambo. Hakuna jambo gumu kwa Mungu, hakuna linalomshinda Mungu. Ndio kitu ambacho nilikipata, na nataka nikushirikishe kitu kimoja. Kuna ombi moja kubwa ambalo tutaliombea siku ya Ijumaa. Najua una changamoto nyingi, najua una shida nyingi, najua una magumu mengi sana, najua kuna vitu vingi sana vinakutesa, najua vitu vingi sana vinakutoa machozi. Tukizungumzia kwenye ndoa kuna tatizo, tukizungumzia kwenye uchumi kuna tatizo, kwa watoto wako kuna tatizo, kwenye uzao kuna tatizo, kwenye afya kuna tatizo. Kuna vitu vingi sana vimekuzunguka. Lakini Mungu amenikumbusha hili jambo, amenikumbusha hili jambo. Jambo moja tu, kitu kimoja tu ambacho siku ya Ijumaa tunakisogeza mbele za Mungu. Na hiki kitu unaweza ukaniandikia kama utakuwa na amani, unaweza ukakiandika kwenye comment, unaweza ukaniandikia kabisa hiki kitu. Tatizo moja tu ndo tunataka tudili nalo kwanza. Unaweza ukalitaja lile kubwa ambalo unaona kabisa hili ndo limekuwa likinitesa sana, hili ndo limekuwa likinitoa machozi mara zote, hili ndo limekuwa likiniumiza, hili ndo limekuwa likinikosesha nguvu katika mimi kuendelea mbele. Niandikie hilo jambo, niandikie hilo tatizo, kwa sababu Mungu ameruhusu. Kwa hiyo usije ukadhani kwamba unamwandikia Innocent Mashauri. Hapana, unaandika kwa utaratibu tu kwamba unaandika, inaenda kwenye madhabahu ya siri za Biblia, lakini anayetenda na atakaye kusaidia wala sio Innocent Mashauri. Hapana, sisi tunatumiwa kama vyombo, mimi ni kama chombo. Atakaye kutendea, na imani haupaswi kuiweka kwa mwanadamu. Usije kuiweka imani yako kwa Innocent Mashauri, utakosea. Weka imani yako kwenye madhabahu ya siri za Biblia, mahali ambapo Mungu anapatikana. Mimi natumika kukuletea taarifa, mimi natumika kukuombea, mimi natumika kukufundisha, lakini anayekusaidia, anayekuponya, atakayekuwezesha, atakayerejesha amani yako ni Mungu peke yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Sijui kama kuna mtu ananielewa ninachokizungumza. Kwa hiyo nimekuja kwa mara hii tena madhabahuni kwa ajili ya kukuletea hii taarifa. Bidii yako itakuletea majibu yako. Bidii yako itakuletea majibu yako. Wakati mwingine tutakuja kupata nafasi ya kufundishana zaidi, lakini kuna kitu pia nilikuwa nasoma neno la Mungu. Mungu akasema nami kwenye area fulani kwamba kwa nini watu wanafeli. Watu wamekuwa wakifeli kwa sababu wanapopita kwenye shida wanaanza kumtengeneza Mungu ili awasaidie, wanamtengeneza Mungu ili awasaidie, lakini baada ya hapo hawamkumbuki tena Mungu. Wanaendelea na mambo yao, wanasahau, kazi zao zinaanza kula mpaka muda wa Mungu, biashara zao zinaanza kula mpaka muda wa Mungu. Hawana muda wa kufunga, hawana muda wa kuomba, hawana time ya kutoa sadaka, hawana time yoyote tena na neno la Mungu, pale ambapo wanaanza kutendewa mambo mema na Mungu. Sijui kama unaelewa vizuri. Kwa hiyo kuna changamoto nyingi sana zinajitokeza kwenye maisha ya watu kwa sababu walishindwa kutumia muda wao na Mungu vizuri. Hili tutakuja kulifundisha kwa wakati mwingine, lakini Kwa sasa na kuelekea kwenye mfungo wetu wa siku ya Ijumaa, bidii yako itakuletea majibu yako. Bidii yako itakuletea majibu yako. Mstari ambao tutausimamia na naomba nikushirikishe kwa siku ya leo unapatikana kwenye kitabu cha Luka 18 mstari wa kwanza na kuendelea. Ukipata nafasi unaweza ukasoma mpaka mstari wa 17, lakini naomba nikusomee kwa ufupi hapa. Neno la Mungu linasema, akawaambia mfano ya kwamba imewapasa kumwomba Mungu siku zote wala wasikate tamaa. Akasema palikuwa na kadhi katika mji fulani, hamchi Mungu wala hajali watu. Sikiliza vizuri. Na katika mji huo palikuwa na mwanamke mjane, alikuwa akimwendea endea akisema, nipatie haki na adui yangu. Naye kwa muda alikataa. Halafu akasema moyoni mwake, sasa kadhi hapa, akasema moyoni mwake, ijapokuwa simchi Mungu wala sijali watu, lakini kwa kuwa mjane huyu ananiudhi, nitampatia haki yake, asije akanichosha kwa kunijia daima. Nataka nikuonyeshe bidii ya huyu mama mjane ambavyo ilimletea majibu yake. Bidii ya huyu mama mjane ilimletea majibu yake. Huyu kadhi alikuwa hamjui kabisa Mungu. Alikuwa ni kiongozi ambaye naweza nikasema ni katili, kiongozi ambaye hatekelezi mahitaji ya watu, hatoi haki kwa watu, amekuwa adui wa watu wengi sana. Lakini huyu mama mjane, vile ambavyo alikuwa anatafuta kwa bidii, anatafuta kwa bidii msaada kwa huyu kadhi. Huyu kadhi akasema kabisa moyoni mwake kwamba pamoja na kwamba mimi simchi Mungu, najijua kabisa simchi Mungu, lakini pia sijali watu, lakini huyu mama mjane amekuwa akiniudhi sana, anaenda na kurudi, anaenda na kurudi, hakati tamaa. Nimekuwa nikimkatisha tamaa lakini hakati tamaa. Nimekuwa simpatii haki yake lakini hakati tamaa. Amekuwa mara zote, mara kwa mara amekuwa akija. Huyu kadhi akasema nitampatia haki yake asije akanichosha kwa kunijia daima. Sijui kama umeelewa kitu hapa. Bwana akasema sikilizeni asemavyo yule kadhi dhalimu. Na Mungu je, hatawapatia haki wateule wake wanaomlilia mchana na usiku, naye ni mvumilivu kwao? Na waambia atawapatia haki upesi. Walakini atakapokuja mwana wa Adamu, je, ataiona imani duniani? Bwana Yesu asifiwe sana. Kitu ambacho nataka nikufundishe hapa ni kuhusiana na bidii yako katika kumtafuta Mungu, bidii yako katika maombi, bidii yako katika mifungo, bidii yako katika utoaji wa sadaka, bidii yako, kila kitu. Kila kitu madhabahuni kina faida. Kila kitu, kila hatua ya kiroho, kila juhudi ya kiroho ina faida kwenye maisha yako. Bidii yako ndio itakayokuletea majibu yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna watu wamekuwa wakikata tamaa, wanaomba kwa muda fulani, wanaona Mungu hawajibu, wanakata tamaa. Yaani ina maana wewe ulishampangia Mungu lazima akujibu kwa mwezi huu, ulimpangia Mungu lazima akujibu kwa wiki hii. Mungu ndo anayeona, Mungu ndo anajua yeye atakusaidia kwa wakati gani. Lakini Mungu ukionyesha juhudi na ukionyesha bidii katika kumtafuta yeye, Mungu sio dhalimu. Anasema aombaye, aombaye atapata, atapokea kabisa. Kuna watu nataka niwatengeneze sasa hivi. Kuna watu huenda wakawa ni wachache, huenda kikawa ni kikundi cha watu wachache sana ambacho nataka nikipe hii kanuni, nataka nikupe hii mbinu. Panga ratiba yako vizuri ya kumtafuta Mungu kwa bidii, kwa sababu bidii yako ndio itakuletea majibu yako. Huenda umekuwa ukilia sana juu ya jaribu ambalo unalipitia, umekuwa ukilia juu ya shida ambayo unaipitia. Kuna vitu vingi vimekuwa vikiingilia kati hapo kwenye maisha yako na vimekuwa vikikutoa machozi kabisa. Nimetumwa, ni Roho Bwana kabisa amenituma nikukumbushe hili jambo. Sikiliza kwa makini, sikiliza kwa makini. Ongeza bidii katika maombi. Atakayesikiliza neno hili ndo atakayepokea majibu yake. Kwa hiyo nisikilize kwa makini sana. Ongeza bidii katika mifungo. Epuka kuweka dharura kwamba ulikosa muda wa kuomba, unakosa muda wa kufunga, unakosa utaratibu wa kutoa sadaka. Epuka sana dharura. Epuka sana dharura. Shetani amekuwa mjanja sana. Shetani ndo amekuwa akitengeneza dharura kwenye maisha yako kwamba uko busy sana kazini, hauwezi kuomba, unachelewa sana kutoka, unaingia sana mapema, unafanya hauwezi kuomba, unajua kazi unayoifanya ni ngumu sana, hautaweza kufunga. Shetani anakutengenezea dharura ili ukose muujiza wako. Na kwa bahati mbaya watu wamefungwa macho hapo. Mtu anaona kweli aisee, nafanya kazi ngumu, sidhani kama nitaweza kufunga mtumishi. Ni kweli aisee, mimi nachelewa sana kutoka kazini na mimi nachoka sana. Sidhani kama naweza nikaamka usiku kuomba, nachoka sana mtumishi, huwezi elewa. It's very bad. Sijui nikusaidiaje. Lakini kuna siri moja nataka nikupe, nataka nikusaidie. Wengi sana walichokuwa nacho na walichowahi kuwa nacho wamekipoteza kwa sababu hiko kitu kilikula muda wa Mungu. Haya ni mafunuo, sijui nani ananisikiliza, sijajua. Lakini kuna kitu ulishawahi kuwa nacho na huenda umekipoteza na unajiuliza kwa nini nimepoteza. Labda ni mafanikio, labda ni kazi nzuri, labda ni ndoa nzuri. Kuna kitu ulishawahi kuwa nacho na baadaye kikaharibika kabisa. Tutakuja kuyafundisha haya baadaye. Kilikuja kuharibika kabisa iko kitu.
Mimi sijui ni nini, lakini kiliharibika kwa sababu kilianza kula muda wa Mungu. Kilianza kula muda wa Mungu. Ulipata ndoa nzuri sana, ukasahau kuanza kuamka usiku kwa ajili ya kuomba. Ulipata kazi nzuri sana, ukawa unasafiri sana, unafanya biashara vizuri sana, ukaanza kukosa muda wa kufunga. Ulikuwa na mafanikio, ulifika level unahitaji nini, chochote unachokihitaji unakipata, ukasahau kabisa hata kutoa sadaka. Mafungu ya 10 ukaacha kabisa kutoa. Sadaka madhabahuni ukaacha kabisa kutoa. Kuna watu wakaacha kabisa hata kwenda kanisani. Nisikilize vizuri. Hapo ndipo anguko lako lilitokea. Na huenda kuna watu sasa hivi wamejisahau. Kuna watu wamejisahau kwa kitu alichonacho, kwa kitu ulichonacho. Huenda umejisahau. Nisikilize vizuri. Sijui nazungumza na nani na sijui kwa nini neno hili limekuja kwa majira haya. Lakini listen to me very careful. Huenda ukakipoteza iko kitu kwa sababu kinakula muda wa Mungu. Sasa nisikilize. Mungu, naomba Roho Mtakatifu atuvumilie kidogo. Tutapata wakati wa kufundisha hili jambo. Kuna jambo la Ijumaa nataka nikushirikishe mtu wa Mungu. Kuna hitaji moja tu liachilie madhabahuni. Mimi sijui unapitia kwenye shida gani, lakini hiyo shida ilete madhabahuni. Niandikie kwenye comment hiyo shida. Hakuna jambo la kumshinda Mungu. Na tunakwenda kuomba kwa mfululizo. Tunakwenda kuomba kwa mfululizo. Kama huyu mjane ambavyo hakuchoka na hakukatishwa tamaa na mazingira yoyote. Huenda umeomba sana, mimi sijui. Huenda umefunga sana juu ya jaribu lako, lakini labda haukupata majibu. Tunarudi tena madhabahuni. Tunarudi tena madhabahuni. Usichoke. Kama mama huyu mjane kwenye kitabu cha Luka 18 hakuchoka kumwendea kadhi, na sisi hatutachoka kumwendea Mungu. Haijalishi tumeomba mwaka mzima hatujapata afya zetu bora. Haijalishi tumeomba mwaka mzima ndoa zetu hazijakaa sawa. Haijalishi tumeomba mwaka mzima au zaidi, lakini uchumi wetu haujakaa sawa. Tunarudi tena, tunarudi tena, tunarudi tena mbele za Mungu. Tunarudi tena. Tunarudi tena. Mungu anasema atatupa haki, atatujalia haki sisi ambao tunamlilia mchana na usiku. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu ni zaidi ya yule dhalimu. Kama yule dhalimu alimtendea haki huyu mwanamke mjane, Mungu hawezi kushindwa kutenda kwenye maisha yako. I'm sure kabisa anakwenda kukusaidia. Hitaji, andika hitaji lako madhabahuni. Niandikie hitaji lako. Niandikie hitaji lako. Mimi nitalisoma, lakini Mungu atalisoma. Mungu anajua haja ya moyo wako. Mungu anajua ni kitu gani kinakuliza. Alikuwa anasubiri tuungane pamoja katika maombi. Wakati mwingine Mungu anasubiri kuona userious wako kwa kitu ambacho unakiombea. Maana kuna mtu anaomba leo, kesho anakata tamaa, anarudi na kesho kutwa anakata tamaa. Mungu anataka aone userious wako. Sasa zamu hii tunaingia kwenye userious kabisa. Masaa 12 tunakwenda kumuita Mungu. Tunakwenda kumuita Mungu. Nisikilize vizuri. Natamani sana, natamani sana tukamilishe vifaa vya madhabahuni. Tuanze kwenda live kabisa. Tuanze kwenda live kabisa madhabahuni. Tunatenga muda wetu kabisa, tunaonana. Mungu atupe hiyo neema. Mungu akubariki ambaye unaendelea kuachilia hata sadaka zako. Na kama haujawahi kutoa ama umekuwa ukizembea wakati mwingine, unatoa ukijisikia wakati mwingine, Mungu akusaidie, Mungu akutie nguvu. Hakikisha unaendelea basi hata kuziachilia sadaka zako madhabahuni. Tupate vifaa kamili kabisa. Tupate vifaa ambavyo vitatusaidia wakati mwingine kwenda live, wakati mwingine kuonana kabisa na kuombea, tunatazamana kabisa hivi. Itapendeza, itapendeza. Kuna vitu tunavihitaji. Nitakuelezea baadaye mahitaji ambayo tunayahitaji. Naona sasa sikupanga kuelezea hata vifaa, lakini sijui, naona Roho wa Bwana ananipeleka huko. Lakini tulizingatie pia hili. Huenda ikawa kuna muujiza wako katika sadaka yako. Kuna muujiza wako katika sadaka yako. Nitapata nafasi tena Mungu akitupa neema ya kukufundisha hilo, lakini bidii yako itakuletea majibu yako. Andike hitaji lako moja. Siku ya Ijumaa tunalisogeza mbele za Mungu. Niandikie kwenye comment hapo, nambari yangu ya simu unayo. Unaweza toka nipigia simu wakati mwingine, nielezee tu hata kwa ufupi, nitumie voice note hata kwa ufupi, niambie tu ni kitu gani. Mungu ni mwaminifu, aliyeruhusu tuingie katika haya maombi ya Ijumaa alikuwa anajua kuna shida yako utaileta madhabahuni, na atakayeitatua shida yako, atakayekusaidia kwenye shida yako ni Mungu mwenyewe. Imani yako zingatia, imani yako iweke kwa Mungu, naye atatenda. Bwana Yesu asifiwe sana, mtu wa Mungu. Ninakushukuru Mungu kwa ajili ya neema yako. Asante kwa ajili ya neno la majira ambalo limekuja kutukumbusha kuhusiana na mfungo wa Ijumaa, na ni kitu ambacho nimekiachilia kwa watu wako. Ulisema nami katika maombi, sasa ninakikabidhi na kukisema kama kilivyo kwa watu wako. Tazama watu wako ambao wataanza kuachilia mahitaji yao madhabahuni Bwana, na ukaanze kutenda, ukaanze kutenda Bwana. Kuna watu ambao utawatendea kabla ya Ijumaa, kuna watu utawatendea katikati ya maombi ya Ijumaa, kuna watu utawatendea baada ya Ijumaa Bwana, kwa majira yako ambayo ni sahihi, mfalme wa amani, na usinyamaze kwenye kila hitaji ambalo litakuja madhabahuni. Katika jina la Yesu Kristo ninaomba na kuamini kwa mwana wa Mungu aliye hai. Amen, amen, amen. Haya ni maarifa ya kimungu kupitia madhabahu ya siri za Biblia, na mimi naitwa Innocent Mashauri. Nikutakia wakati mwema na maandalizi mema ya kuingia kwenye mfungo wa Ijumaa wa masaa 12. Mungu wa mbinguni akutunze kwa ajili ya utukufu wake. Shalom.